Tunamzungumzia Mudathir Yahya Abbas ambaye jana hiyo alifanya maajabu. Huyo jamaa bwana afai, na kweli jana kaonyesha kwa wapinzani hafai kweli kweli. Baada jana dakika ya 88 kuonyesha maajabu yake dhidi ya Guinea. Bwana huyu jamaa ni muuaji kuanzia kipindi hicho na kwa leo anaendelea tena baada ya kuuaga hapo Jangwani na kupiga simu. Jamaa anaendelea tena kupiga simu vile vile zinaendelea mpaka nje ya nchi. Mudathir Yahya Abbas ni mtu ambaye ana talenti kweli kweli, sio talenti ndogo tu, bali ni talenti ya kuzaliwa nayo. Huyu jamaa ni mtu na nusu. Hiyo jana usiku alionyesha utu wake na nusu kama Waswahili wanavyosema. Ni mtu ambaye anajua anachokifanya uwanjani ni nini. Namzungumzia yeye kama yeye, sizungumzii timu kwa ujumla, kwa sababu leo nimeweka mjadala wa kwake yeye kama yeye Mudathir tu. Na huyu jamaa kiukweli kabisa jana aliwafanya watu wawe wajione dunia ingine kabisa wa Tanzania. Japo vikosi kilichotangazwa na mwalimu Morocco kilibezwa sana kuonekana kwamba hawana chochote, lakini jana walituonyesha vijana wa Kitanzania wapo sawa sawa kweli kweli. Basi kama umfahamu kwa urefu wake ama kwa ufupi wake, huyu jamaa ameendelea kufanya hiyo miujiza kwenye uwanja wa ugenini huko Ivory Coast. Bwana huyu jamaa kafanya vitu vizuri, na hivi vitu vizuri tulivitegemea vitafanyika kwake, na hiyo jana katuonyesha dhahiri kwamba anaweza, japokuwa kikosi hicho kilikosa nyota wakubwa zaidi ikiwemo ni Mbwana Samatta pamoja na Simon Msuva, lakini vile vile waliokuwepo jana walituonyesha kwamba wanaweza. Tumtazamie huyu Mudathir Yahya Abbas huko kutakoendelea mechi zinazofuata za timu ya taifa ya Tanzania. Je, atawasha tena? Je, atapiga simu tena? Je, atafanya miujiza gani? Bwana, kama ulitazama mechi ya jana, uliangalia zaidi kiwango cha Mudathir Yahya Abbas. Sasa tunategemea maoni yako wewe kama mtazamaji, ulitazama ile mechi vizuri ipasavyo, utuambie huyu Mudathir Yahya Abbas ataendelea hivi hivi msimu mzima ama atafikia lengo lipi?